Hivi hao wanajielewa kweli?
Nikuulize wewe.
Yaani mpaka sasa hivi mama P hajafika. Mama Na hajafika. Muda huu sisi tumekaa hapa tunawasubiri. Wana akili kweli?
Hey, mimi niliwaambia mnipe ukijumbe, mara Feti atatoroka na hela za watu, mara kimeenda kimerudi. Haya, kiko wapi?
Ukisema hivyo ndugu yangu utakuwa unanilaumu peke yako.
Hey.
Siku hiyo tumepiga mpaka kula hapa. Kikamwangukia mama Na. Eh?
Sasa ndio ipo daftari halijafika. Huyo mama Na hajulikani mpaka sasa hivi yuko wapi. Shoga yangu.
Huyu ananitafuta sababu, huyu mwanamke ananitafuta sababu. Haiwezekani ifike zamu yangu ya kupokea pesa mpaka sasa hivi hawajafika.
Shoga yangu. Hapo ushapigwa za kichwa. Hey, hela umetoa imeenda mpaka sasa hivi.
Yaani kwa kweli hapana.
Yaani ushapigwa. Yaani hizo ni za uso. Pa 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 pa.
Shikamoo.
Wewe simama. Simama. Wapi? Na miguu yako hiyo.
Sasa ndo bwata kila sehemu watu wanajua kama bwata.
Yaani sio kila sehemu, nataka nijue dunia nzima inajua vitendo unavyovifanya wewe.
Vitendo gani?
Sasa nisikize kufahamisha. Na mkeo shamwambia kwamba nina mimba na ninahitaji huduma.
Wewe mke wangu anamhusu nini?
Mkeo anamhusu nini?
Sikiza nikwambie kitu. Kama umemwambia mke wangu, mimi mke wangu namjua mwenyewe, yule ni Nyakyusa. Namjua vizuri tu. Tena kwa makini.
Sasa nisikilize nikufahamishe. Leo jioni usipoleta hela ya kula, kesho kweli niko pale.
Sasa wewe naomba nikuulize.
Nakuja huko huko.
Ngoja kwanza nikuulize kitu. Mimi na wewe tulikubaliana.
Sasa utanitumia bure?
Ah, natumia bure. Na yangu mkula bure, si ndio hivyo?
Mahaba.
Mama yangu anaumwa kwa kaniambia nje kumwakilisha.
Hivi wewe mama yako ana akili kweli?
Ana akili ndio maana kaniambia nje kumwakilisha.
Yaani mama yako aache kuja yeye hapa anayedaiwa na ile daftari akutume wewe kama nani?
Kama mwanaye ama hujui?
Makubwa jamani. Ndio amekutuma wewe uje utuwakilisha sisi watu wazima.
Kwani nikiwakilisha nyinyi mnakufa?
Wewe unadhania kwa kufanya kazi lazima Ehe.
Sikiza nikwambie kitu. Issue ya mimi na wewe sio ya mke wangu. Kwanza mke wangu mimi namjua vizuri. Yule ni mtata vibaya mno.
Ah, sasa hivi utaona matawi bila kutarajia.
Yaani yule Mnyakyusa kweli kweli nakwambia ni mtata.
Sio shida Mnyakyusa. Utaona matawi bila kutarajia. Kama mkeo unamwachia maharage robo, nuni achie la kunde robo.
Ah, unamjua vizuri yule.
Ndio nakwambiaje?
Unamjua vizuri sasa sikiliza kata mimi.
Unaona kitanda cha futi ngapi?
Bwana
Wewe ulale kati, huku pembeni huku pembeni. Yaani hiyo tunajiwezesha matala.
nimeoa mitala mimi.
Ushai kujazwa nzi wewe?
Niweze kivipi?
Ushai kujazwa nzi?
Kivipi kunijaze enzi mimi?
Mwangalie mwanaume mzima ukipita unajua bonge la bwana.
Beberu.
Kumbe mitihani mitupu na nywele zake sijua kuzitunza.
Si ndio umezipenda hizo wewe?
Nimependa nywele, mimi nilipenda ankara. Kuna watu wanaangalia nywele ndio faida yake.
Ah, basi na mimi ndo faida yake, ndo faida yake.
Sasa nisikilize nikwambie. Usipoleta hela ya kula, naongea kwa msisitizo. Kama nilivyomsisitiza mkeo. Ikweli nipo mlangoni.
Wewe nisikilize. Leti upo kwangu. Yaani wewe utoke hapo uje kwangu.
Nisikilize.
Ngoja nikwambie kitu. Wewe utoke hapo uje kwangu.
Na usipoleta nakuja.
Sasa unamjua na mimi namjua vizuri mke wangu kuliko wewe.
Akitoa kunde.
Nenda bwana, nimeshakwambia hivyo, mimi nitakuja huko nyumbani kwangu sitaki ukanyage. Nielewe basi.
Toka huko. Tena usipoleta mwangalie mwanaume mzima uelewe.
Utaniambia nini? Wewe nini? Leo Rashidi, leo Mohamed, leo Bakari unaingiza geto. Leo tunaomba shambani na mimba yako nitoa. Kwani mimba mimi tukubaliana hivyo wewe vipi? Huduma nitatoa ninapopenda mimi. Nenda huko.
Uliswabibi babu huyo.
Uliswabibi, kwani ulisimama mwenyewe ulisababu?
Mnalo.
Nenda huko. Nikwambie kitu Mcuba, yaani hakuna timu hapa Tanzania inaongoza kama Simba. Mimi naikubali.
Kapa Jobe. Eh? Kobra huyo. Lakini niambie ni ukweli. Kwa sasa Yanga ni timu bora sana barani Afrika. Na sio wewe au sio shabiki wa Simba, kote duniani sasa hivi wanakubali kwamba Yanga ni timu gani.
Si bora labda hawamwezi hapa tu, lakini kipindi cha nyuma mwenyewe siko. Naona tunakimbiza.
Yanga kibegi. Mimi Simba damu.
Kwenye sikilizeni. Kwenye ukweli, lazima tuongee ukweli. Hivi nyinyi maana Yanga Simba wenyewe muioni kwamba mpira gani ambao anacheza?
Mwambie besheni mwiko. Mwale mwiko.
Shida ya nyinyi Simba nyinyi, viongozi wenu wengi ni wapigaji.
Sasa nyinyi hata nyinyi Yanga sio wapigaji.
Ilikuwa zamani hiyo.
Sasa zamani si ndio mifumo hii, sasa ndio wanapiga hela nyingi.
Sasa hivi kuna watu.
Shabaksi, naomba unyanyuke tuondoke nyumbani.
Mama, wanakuja.
Wanakuja kina nani? Na dada yako wapi?
Mama, nilienda kukuwakilisha.
Yaani wewe una kilanga wewe.
Sasa subiri ngoja waje.
Weka. Mama na. Mama na, toka nakwambia. Toka huko ndani. Mbona jifungia mlango?
Hivi unadhani asikii? Unadhani asikii Hey.
Anatusikia vizuri. Nakwambia toka huko ndani wewe.
Kwenda kutuma kile kingedere chake ndo lini kule?
Nashangaa kwa nini sija yeye kama anajiamini kweli?
Alafu yani katudharau, sio watu wazima tumekaa tunamsubiri yeye. Yeye yupo katulia tuli.
Mama na, yaani umechokoza au ni moto mwingine?
Kwani hamna mawe? Kwani hamna mawe?
Sasa kwani mbona unakuja?
Sitaki maelezo.
Sasa shemeji, hiyo ndo salamu?
Shemeji, samahani, na kuheshimu. Tena nakuheshimu sana. Salamu laiti ingekuwa ni utajiri, basi kila mtu angekuwa anamiliki magari na manyumba. Sinichanganye. Alafu isitoshe siongei na mwenye mbwa. Naongea na mbwa mwenyewe. Wote ni malaya tu hapo. Shabaki sasa tuondoke. Yaani hapa kipa hata beki, sitaki maelezo. Nini? Sasa maelezo wako kuona kama kuweka. Nini? Shemeji
Bwana, huyu mwanamke kama anodisho miga Lakini sasa ndio mapenzi yalivyo.
Ashikwa kweli. Hakuna kitu kama hicho wewe. Tulimaliza maskani kama hivi. Tupiga stori zetu katika kumchukua tu hivi hivi. Achana naye. Tena maisha yetu sisi hapa.
Sielewa.
Kwa akija kesho tunamchamba huyu.
Ndugu yangu, tunaweza tukarusha maji tukavunja mlango wa watu tukapata kesi.
Yaani ndio mimi nadai hela. Fanya kama unaona. Sijui unanielewa? Fanya kama unaona. Eti unagonga kipolepole hivyo, wewe umeona vizuri kutuma kile kinduru chake eti kimekuja pale. Mama anatuma kuwakilisha nini?
Hata kama lakini tusije tukavunja mlango wa watu tukapata kesi.
Nakwambiaje? Fanya kama unaona, yani ndio kama mimi. Yaani hey, sijui nikwambiaje, sijui unanielewa.
Sikia nikwambie. Katukosea kututumia hiki kingelele chake kimekuja sawa. Ametuona anakimbilia ndani anajificha humo ndani. Tunafanyaje? Tuondoke, tukirudi kesho.
Tunaondoka? Mimi sikule shoga yangu. Mambo yenyewe ndo kama haya meusi.
Mama toka basi tusukume mlango tuvunje. Kama ni hivyo tuvunje, lakini
sasa mawe si hayo kwa wewe unashindwa kuokota. Mpaka nivunje mimi. Mimi nimekusaidia nimekuleta hadi hapa tena nachukua mawe. Shoga yangu kwa heri. Na utoniona tena kuja hapa mama na mama na. Wewe ndio unaidai utapambana naye. Kwa heri.
We mama na. Mama na. Yaani mama na unanikera wewe. Yaani ungetu ungekuwa umeingia kwenye hela yangu ukaniona wewe. Wewe unashinda kunipa hela yangu ati unanikimbia nini? Kama mwanamke kwani kwa nini usingetoka nje? Toka! Nakwambia toka uje tugawane hapa mahesabu. Sasa endelea kujifungia. Nakwambia naondoka. Ila nikirudi au tusikutane hata njiani, nitakuonyesha shughuli yake. Naondoka. So umejifungia ndani, endelea.
Mimi na wewe mapenzi yetu tulikuwa twawa wawili na tulikubaliana mapenzi kwa pesa. Nadhani unaelewa. Na mimi sikutegemea kama utaishika hiyo mimba. Kwa ninachotaka kukuambia, nimekuja na mzigo wa pesa ili wewe ukatoe mimba.
Ulivolima ulitegemea nini?
Kwako mimi nimelima, si ndio hivyo? Na wewe ulivyokuwa unatoa uchukua hela zangu.
Basi ulikuwa unaitunza shamba lako.
Sasa nisikize nakwambia kitu. Ungekuwa mstaarabu hiyo mimba mimi ningelea. Leo kwa Juma, leo kwa Mohamed, leo kwa Smaneti, leo niambie Shabani hii mimba yako. Nitakuelewa.
Wewe mama yako angekutoa ungekuwepo?
Ushasema swala la mama, mama na baba maelewano yao, wewe na mimi ndo maelewano tofauti.
Na kuuliza swali, mama yako angekutoa ungekuwepo?
Bwana nimeshakwambia mimi nakupa hela ukatoe mimba. Sitaki matatizo.
Mimi sitoi mimba.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Mapi yupo?
Yupo.
Nitie.
Kwa kutoa mimba mkeo.
Wangu.
Kamtie mimba mkeo kisha mwambie atoe.
Sasa ninachokuambia kuanzia leo, sitaki unifuatilie, sitaki ufanye chochote, wala usitaki kukanyaga nyumbani, nitakuumiza.
Umenisikia?
Nakwambia kabisa nitakuumiza.
Nisikilize.
Nikusikiliza nini? Nimeshakwambia si umekataa ngoja.
Yaani wewe ukikata mguu hapa, kesho usipokuja kuleta huduma nakuja kwako.
Basi utafurahi kesho.
Tena safari hii nakuja na mabegi.
Sina mabegi, utaishia nje. Unijui mimi kama mimi ndio shabaki au baba wewe.
Wewe nani?
Wewe. Hey, wewe.
Haya tena mimi nilijua nimepata mtu, kumbe nimepata matatizo.
Nimepata mtu, nimepata mtu ndo nini?
Mwangalie kwanza na macho.
Wewe nini wewe? Sasa ndio nishakwambia ndio mwanzo na mwisho kutoa gharama.
Nende huko na miguu yako mifupi kama
Sitoe hela yako.
nakuja huko huko kwa mkeo. Kwani kipata shida?
Njoo hapo utaona, njoo.
Huyo.
Ona kama nani?
Tena akamwambia mkeo kuna mke mwingine na mtoto anakuja.
Nenda huko.
Unakimbia nini Mapi? Mapi unakimbia nini? Mapi nimekuchoka uongo wako. Kwa kila siku unaniongopea. Kwani unafanya hivyo? Eh? Unajificha. Unajificha? Yaani wewe kila siku mimi nadaiwa na Tausi, namsumbua kila siku ananiona mimi babaifu. Kwa kijumba imekuwa shida. Wewe umejituliza huko ndani. Tutaonana Mama P.
Mama na. Za saizi mke wangu.
Hizo za saizi uliziandika?
Sasa mbona mkali?
We! Njia ulokujia. Naomba urudie.
Mama na mimi nawezaje kuondoka wakati nimerudi nyumbani?
Ukubwa umeacha nyumba hapa. Umeacha nyumba?
Familia yangu mama na.
Familia ipi uliiacha wewe? Ulivyomwacha mtoto mdogo utegemea nini?
Mama na mimi ningewezaje sasa?
Naomba uondoke.
Ningewezaje?
Sitaki kuongea na wewe. Naomba uondoke.
Nisikilize basi. Mimi najua hali ilikuwa ngumu. Ningewezaje kuamudu kweli?
Hali ngumu kwa hiyo mimi ndo nimeweza hiyo hali ngumu. Wewe mwanaume umeikimbia, mimi mtoto wa kike.
Mama na.
Wewe kimya, njia ulojia naomba utokee hiyo hiyo. Yaani
Mama na, nisamehe basi.
nimekwambia ondoka. Unataka nini kwangu wewe?
Nataka au umepata mwanaume mwingine huko ndani?
Unataka nini wewe? Wewe haya kuhusu, toka.
Ila mama na utakuja.
Wewe nikukumbuke wewe nani? Nenda bwana wewe, muangalie. Sio ushaishiwa huko? Unakumbuka kurudi kwako sasa hivi? Mtoto kashakuwa tena ndo unataka kuja huku. Yashakushinda huko tena.